Mtazamaji, hapa tuko Morogoro mjini, mahali ambako mikutano ya wakuu wa mawasiliano wa Union ya Kusini inaendelea, lakini leo kumbuka ni siku ya matendo ya huruma na watu wa mtaa huu, kanisa hususan hili la mjini, wanaendelea kutoa damu. Ibada zinaendelea na wengine wanaendelea kuabudu kwa njia ya matoleo. Matoleo ni ibada. Kwa hata unapotoa damu kwa ajili ya kuokoa mtu fulani, unafanya tendo bora la msingi. Kwa hiyo hapa mbele yangu, hapa nyuma yangu kuna watu hawa washamaliza kutoa damu, ibada zinaendelea. Jamani, mnajisikiaje mara baada ya kutoa damu?
Tunajisikia furaha, tunajisikia kusaidia maisha ya watu fulani ambao wanahitaji sana damu hizi tunazozitoa.
Huenda kuna mtu anatamani kujua hata wewe ni nani, labda hapa katika kanisa la Mbeya la Morogoro mjini.
Mimi ni mshiriki katika mtaa huu, lakini pia ni kiongozi wa vijana katika kanisa langu.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Mbundi Philemon.
Kuna mama hapa namuona na mwili mkubwa kabisa, na mimi atakuwa ametoka karibia lita 5. Mama, umejisikiaje mara baada ya kutoa damu?
Nimejisikia furaha sana kutoa damu nikiwa najua kabisa kwamba namsaidia mtu ambaye hana uwezo wa kupata damu, lakini pia ni moja kati ya huduma ambayo iko kwa idara ya vijana, kwa hiyo tunashiriki pamoja na vijana kwa huduma hii.
Basi endelea kutoa damu kwa ajili ya kuokoa kina mama na watoto, lakini pia watu wanaopata ajali, na wewe pia unaweza ukapata ajali wakati wote. Damu ambayo utakuwa umeisaidia Benki ya Damu Tanzania itakuwa ni kwa ajili yako tena. Barikiwa sana kutokea hapa hapa Morogoro mjini kwenye kanisa kubwa gorofa. Ni mimi mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa wa Lake Tanganyika Field.